Da, mdogo wangu, haya maisha ninapoelekea sio kabisa. Biashara ninayofanya mpaka muda huu sielewi kabisa nina mkosi gani mimi.
Ndio blaza.
Nikifikiria biashara ninayoifanya mpaka muda huu, yani nashindwa kabisa kupata jibu. Msingi niliokuwa nao mpaka hivi sasa, biashara nimekabidhiwa kubwa, na mpaka sasa hivi biashara imeshatitia. Yaani nikisema imetitia, inaelekea kufikia ukingoni. Na mimi nachukua zile zile pesa naenda kumpa bosi kama faida, ili mradi mimi niendelee kustilika.
Sasa blaza, unachofanya kitu hicho, je, mwenyewe akijua itakuwaje?
Hapo sasa ndipo ninapofikiria sana, mwenyewe akijua itakuwaje, na mwenyewe naheshimiana nayo sana, na pia tegemezi kwangu.
Kwa sababu hapa unadaiwa madeni mengi. Kaja Mpemba shona viatu, alafu anavaa kofia. Kaja naye kasema anakudai 5,000.
Yule bwana kweli ananidai. Nakumbuka mimi sio kisiki wala sio gogo, niseme nikae tu huku ninapoelekea, sijui hatima yangu itakuwaje, kama nitaishia gerezani au nitaishia hapa hapa. Bado nashindwa kuelewa. Ndio maana nikakwambia lazima tuishi kwa kutegemeana, na kama hatuna kazi, wote tukiwa hatuna kazi hapa tunadaiwa, na sijui itakuwaje mdogo wangu.
Sawa blaza, ushakupata. Lakini blaza, unatakiwa kupunguza hata kidogo madeni unaodaiwa na watu.
Hilo ni jambo la msingi. Ndio maana nikakwambia mimi sio kisiki wala sio gogo. Ukae upambane na wewe, sio unajifungia fungia ndani. Tupambane tuweze kuishi. Tumeamua kuishi mjini na tutafute maisha ili mradi tuishi. Tulipe madeni ya watu tuishi. Unakaa kaa kama mzigo, umepata kazi, unajilei jilei.